Niendelee nisiendelee? Niunganishe wa pwani nisiunganishe? Sasa Mheshimiwa Oburu, wakati ikifika mazungumzo na serikali, lazima pwani yote ihusishwe, lazima pwani yote ihusishwe. Pwani hii iko na lower coast na iko na upper coast. Sisi tunataka wakati wa majadiliano tutajikusanya wenyewe kama wapwani na tuende pamoja, tushikane, tutafute nyadhifa za serikali pamoja. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Hiyo ndio sisi tunataka, na mpende msipende, hiyo ndio tutafanya. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha nimwalike Mheshimiwa Otuoma, chairman wangu wa komiti ya Blue Economy na governor.
Asanteni sana. Munikubalie nijiunge na nyinyi familia ya ODM kutoa heko kwenyu. Nimeona wapwani wote hapa, nimeona Bwana Joho Abdul Swamad, nimeona ndugu yangu Godana hapa, nimeona Mung'aro, kuonesha pwani yote iko hapa. Sisi ujumbe wetu ni moja. Chama cha ODM bado ni chama moja vile baba alituacha. Kiongozi wetu ni Oburu Odinga ambaye amechaguliwa na vile vyombo vya chama ambavyo vinafaa vifanye hiyo kazi, na ni muhimu sisi wote tumuheshimu, kwa sababu Oburu Odinga hawezi kusaliti chama. Oburu Odinga ana busara ya kutosha, hata chama ikipitia changamoto anaweza iweka pamoja. So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tu wewe ni hodari sana mpaka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe. So mimi nataka tu kuhakikishia kama mtu ambaye natoka kule mkoa wa Magharibi kwamba ODM is still a national party, it will be a national party, and those who aspire, wale wako na aspirations za ODM, ODM bado ni chama ya kutetea wananchi. Na ndio kwa sababu vile baba alikuwa anazungumuza na wanasiasa wengine, Oburu pia kama kiongozi wa chama ana mamlaka ya kuzungumuza kwa niaba ya chama na viongozi wengine wote wa kisiasa, na kuona kwamba Wakenya, ile ajenda ODM ilikuwa nayo ya maisha bora kwa Wakenya, kwamba hiyo ndio tunaenda nayo kwa meza, na hiyo haiwezi kufanyika ukipatiana masharti na wewe mwenyewe hautaki kuheshimu chama. You cannot be bigger than the party. Kwa sababu hata wakati baba alikuwa anasema unaweza sema tu maneno yako, lakini chama ikishazungumuza, tafadhali zingatia kwamba ndio nilikuwa na maoni tofauti, lakini chama sasa imechukua mkondo huu, na hivyo ndio tunaweza kwenda mbele. So sisi pali tuko, na nataka kuambia viongozi wote wa ODM, tafadhali tuliitishe sasa mkutano wa viongozi wale wamechaguliwa, ili pia waweze kutoa kauli kabla ya uchaguzi, kwa sababu wao sasa ndio wanawakilisha wananchi. Hiyo ndio mambo sisi tunataka. Otherwise, wa Pwani tunawapa hongera kwa kushikilia chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awape rehema, awajalie, and long live the ODM party. Asanteni sana.
Asante sana. Chairman Council of Governors, tafadhali. Alafu Omosh atazungumza 1 minute, alafu ndio tusonge.
Wana Mombasa oye! Asanteni sana kwa majina, naitwa Ahmed Abdullahi, gavana wa Wajir ambaye ni chairman ya magavana wa Kenya. Yangu itakuwa ni machache sana. Sisi tukiwa wana wa ODM wa kaskazini mashariki na kaskazini mwa Kenya, tuko nyuma ya kiongozi wetu Party leader Dr. Oburu Oginga. Ya pili, katika Council of Governors ODM iko na magavana 15. Kati ya hawa 15, 14, 14 out of 15 wako nyuma ya Dr. Oburu Oginga. Ni moja tu ndio amemwasi, mnajua ni nani huyo. Katika chama lazima kuwa na nidhamu. ODM iko hapa. Wale wawili watatu ambayo wameamua hawataki nidhamu, hawana heshima na wameanza hiyo kutoheshimu ODM wakati wa baba, watoke kwa chama, waachane na sisi, tuwe nyuma ya kiongozi wetu Oburu Oginga. Tumesema tutafanya mazungumzo na tutaanza na wana ODM kwa sababu tuko katika broad base na baba alituacha katika broad base. Mungu awabariki, mkae kwa ODM. Nimeona mnapenda ODM na mnapenda Ali Hassan Joho sana. Mungu awabariki.
Omosh, 1 minute.
Asante sana. Mombasa oye! Mombasa oye! Asante sana. Oh, juu time imeenda sana, lakini nitaongea tu kidogo tu. Hii party ni yetu. Ningependa kuambia party leader yetu Oburu Odinga, atoa order. Mtu yeyote mwenye hii party sasa saidia, na saa hii ameenda mchezo, tulete tumpige viboko. Kama unajua hii party imekusaidia na sasa hivi umemea pembe, umeona sasa hivi umewacha mambo ya party, unatoka nje. Party leader Oburu Odinga, toa order, tupea watu juu ODM nimefanya wamekuwa watu. Kuna watu wengi jina ya ODM nimefanya wanafanya nini? Wanakula. So hata mimi almost kama 1 hour. Mimi ni mtu wa ODM na niko na msimamo. Mimi Oburu akiniambia left, ni left. Ni mzee ninajua kukaa na watu. Hapo naye hapo kwa ODM penye Raila alituacha, penye Raila Odinga alituacha, naomba tukuwe nyenyekevu tu, tukuwe na kinaitwa power. Power, tuungane kwa ODM. Ikifika 2027 tukiulizwa tuko na nini, tutasema tuko na watu. Asanteni sana wana Mombasa na Mungu awabariki.
Asante sana, nimwalike SG wetu Mheshimiwa Catherine Omanyo azungumze na sisi.
Mombasa power! Mombasa fire! Mimi ninaitwa Honorable Me, yours truly, Catherine Omanyo, SG wa ODM. Na ninavyosimama hapa, nataka kuuliza wana ODM. Tafadhali muache hao wanamaliza ile wanamaliza, lakini tusikize kwa sababu ya wakati. Nataka kuomba wana ODM kitu kimoja. Mtu kama wewe ni mwaminifu, unafuata maadili ya chama, na usipofuata maadili ya chama mpaka shida iwe, mpaka tutatue. ODM ni conscience ya katiba. ODM ni defender ya devolution. ODM, baba alitufunza kutetea mwananchi wa kawaida. Tulipokuwa tunapigania haki zetu tukiwa maandamano, ile baba alituachia nyuma 10 point agenda. Tutaipata vipi kama hatuwezi kaa na serikali iliyoko icompensate vijana wetu kama wewe na mimi? Kwa bahati mbaya kwa wale waliumia, au kwa bahati mbaya kwa wale waliaga dunia, serikali ya saa hii tusipoingia mazungumzo, how then do we compensate them? Hatuwezi kaa na serikali iliyokuwa ile ya Uhuru. Tunataka kukaa na kuzungumza to compensate na kufuata each box ya 10 point agenda. Vijana wetu hawana ajira. Kila siku mama mboga na nyinyi youths mnaamuka daily, hard working youths, mnafanya bidii, mnataka kuona at least at the end of the day muko na lishe, lakini hali ni ngumu. Kwa hivyo tunataka maendeleo, na hiyo maendeleo itatusaidia sana kama nchi kusonga pamoja mbele. Mubarikiwe sana.
Haya, DJ jitayarishe, tunamwalika party leader wetu DPL anamwalika.
Haya, sasa nataka wana Mombasa, wapi nduru ya Daktari Oburu aje aweze kuzungumza na sisi hapa.
Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Lero lero.
Asante. Wananchi wa Mombasa oye! Wajenzi wenzangu oye! Sasa mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo na furaha. Kwanza watu hawa vijana kidogo kidogo. Sisi tumekuja hapa kuongea na wananchi juu ya mambo fulani ambayo inahusu chama chetu cha ODM. Nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu wa chama chetu ya ODM, Baba Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambayo tulikuwa tunapendana, tulikuwa marafiki, tulikuwa confident, na mimi mpaka sasa sijaamini ya kwamba Raila hayuko. Lakini hayo ni ya Mungu, ameenda na Mungu aweke roho yake pale pema peponi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba chama chetu ya ODM, ijapokuwa tumepoteza kiongozi yetu ambaye alikuwa shujaa, hata viatu vyake zilikuwa kubwa zaidi, lakini mimi pia nimejaribu na nimetengeneza viatu zangu, nimeanza kutembea sasa, siwezi kutapatapa, ninaendelea mbele. Na kuendelea mbele, I want to tell you that Raila left us in a broad-based arrangement, in the broad-based government. And in the broad-based government, we Are moving on, and I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government, and that is to start negotiation with President Ruto. I am soon forming a very strong team of negotiators from ODM. This strong team of negotiators for ODM are going to negotiate on all issues concerning wananchi. We have our 10-point agenda. That one is being implemented, and our role is only to monitor its implementation. And we should not let the 10-point agenda pull us backwards. We are moving forward, forward ever, backward never. Forward ever, backward never. And we are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. And ODM, as you all of you know, that we have some disciplinary issues are within us, because we believe that political party is like a club. It must have some discipline. And democracy itself does not mean chaos. Democracy means order. And the minority must have their say, and the majority must have their way. And if you are defeated and you are the minority, God help you. You keep your tails under you. And you don't go out and you start now talking as if you are the king. Na wewe kwa in the order and in the structure, you are not able to speak to the structures. So I don't want to speak more. I just want to encourage you. Nyinyi watu wa Mombasa, tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM. We want the chama to continue. We want the chama to be strong, and we would like chama to go on the table of negotiations with UDA when it is together and it is strong and it is one. And you must increase numbers by registering more members of ODM. You must increase numbers by registering more members of ODM, and the youth of Mombasa must register. When negotiations come, the cause will be fully represented by all the leaders, including Somad and including representatives of Hassan Joho. All of them will be there on the table to negotiate with us. Asanteni sana. Mungu awabariki watu wa ODM. Asante sana.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero